Katika kijiji cha Kijiwetanga huko Malindi, nyumba hii iliyomilikiwa na mzee mmoja mwenye umri wa makamo iliteketezwa na wenyeji wenye hasira na kumuua mzee huyo, huku wakimjeruhi mwenzake waliyeishi naye ambaye kwa sasa anauguza majeraha katika hospitali ya Malindi baada ya kuvamiwa na wanakijiji kwa madai kwamba walijihusisha na ushirikina. Mzee huyo anadaiwa kumroga mwanaye wa kiume mwenye umri wa miaka 22 aliyekufa maji alipokwenda kuvua samaki.
Huyu kijana ambaye alikuwa amekufa, alikuwa wanasema kwamba alienda na alitota na maji au alikufa maji, lakini pamoja na haya yote wanasema kwamba hakufa na maji ya, lakini kulitumika madawa ya yeye kufa.
Mshukiwa mwingine wa uchawi aliponea chupuchupu alipopewa kichapo na wanakijiji kwa madai ya kumroga jamaa yake katika kijiji cha Ganda wilayani Malindi. Jamaa huyo alipigwa na waombolezaji katika mazishi na kuokolewa na maafisa wa polisi wa utawala waliofahamishwa kuhusu kisa hicho. Visa vya wakazi wa Magarini huko Malindi mkoani Pwani vya kujichukulia sheria mikononi vimeongezeka, huku watu walio na umri wa makamu wanaoshukiwa kuhusika na ushirikina wakijipata matatani, wengine wakihama na kuishi katika afisi ya mkuu wa wilaya kwa kuhofia usalama wao. OCPD wa eneo hilo John Kipyego amethibitisha kutiwa mbaroni kwa wazee 15 wanaodaiwa kuchochea visa hivyo. Frank Otieno, KTN Leo.